Shika mkono, Mungu atakutoa pale unapokaa na Mungu atakupandisha viwango. Hebu mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Oh my Father. Nitasahau shuhuda nyingi, lakini hii sitasahau. Siku moja tukalala ndani na mke wangu. Tulikuwa na mtoto wetu wa kwanza alikuwa anaitwa Joshua. Kitanda nilichoanza kulalia cha kwanza cha godoro ni cha mama mkwe wangu. Kitanda cha kwanza, shuka la kwanza nililoanza kujifunika lenye heshima yake ni la mama mkwe wangu. Kiti cha kwanza nilichowahi kukalia cha mbao cha foronya ni cha mama mkwe wangu. Tukalala. Siku ile inanyesha na nyumba tunayolala inavuja, lakini ndani tuna mifuko. Nisikilize mwanangu, nikuvushe mahali. Ndani tuna mifuko. Tulikuwa na mbwa wawili, mmoja mweusi na mmoja mwekundu, ni wakorofi. Tumelala, mvua inanyesha, namuuliza mke wangu, vipi, unafanyaje, tunafanyaje? Ananiambia, mume wangu, tulale. Tulale, usiogope. Namuuliza, unyeshewi? Usiogope, najua Mungu atabadilisha maisha haya. Sema amen. Ilipofika saa 8 mbwa waliingia ndani. Nikasikia tuko nyuma ya nyumba, mbwa wanafukua, lakini hatukujua wanaingia. Wakafukua, nyumba inavuja na chini hakuna nguzo za kutosha. Tukasikia tuko chini ya kitanda kuna kitu kimeingia. Tutaenda wapi saa 8? Mimi nikawa macho, lakini sitaki kumwamsha mke wangu. Nahisi huyu mwanamke nikimwamsha tu akijua kwamba kuna kitu kilichoingia ndani ataniacha leo leo. Na nilikuwa nampenda mke wangu sana.